Praise Jesus. Programu amesema kwamba amenipatia dakika 15. Bwana Yesu asifiwe. So hizo dakika 15 mnipatie interpreter nimalizane nazo. Praise Jesus.
Yes.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I'm very much happy to be here.
Niko na furaha mingi kukuwa mahali hapa,
And I am not going to be outside the topic,
na mimi sitakuwa kinyume ama nje la ujumbe,
because the message here,
kwa sababu ujumbe hapa
it's about a true leadership.
ni kuhusu uongozi wa kweli,
And I'm also going to dip myself there.
na mimi pia naenda kujiingiza mahali pale.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, who is the leader?
Si kiongozi ni nani?
According to the Bible, our leader is one, Jesus Christ.
Kulingana na Biblia, kiongozi wetu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na kila kiumbe
And every creature is reporting to him.
anaripoti kwake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So even if you are a king, you will have to report to Jesus.
Kwa hivyo hata kama wewe ni mfalme, lazima ukaweze kuripoti kwa Yesu.
Even if you are an apostle, you are supposed to report to Jesus.
Hata kama wewe ni mtume, unastahili kuripoti kwa Yesu.
Our leader, Jesus Christ, he is above everything.
Kiongozi wetu Yesu Kristo, yeye ni juu ya kila kitu,
He is above the law.
yeye ni juu ya sheria.
But now the remaining creatures,
Na sasa viumbe ambavyo vimesalia,
we are not above the law.
sisi hatuko juu ya sheria,
We are not above Jesus Christ.
sisi hatuko juu ya Kristo Yesu.
So if you are a believer, you are a leader, it is perfect.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni muumini, wewe ni kiongozi, hapo iko sawa,
But you are limited
lakini kuna mahali umezuiliwa,
because you are reporting to someone.
kwa sababu kuna mahali unapeleka ripoti yako,
But the person you are reporting to
lakini yule ambaye unamripotia
does not report to any creature.
yeye hapeleki ripoti kwa kiumbe chochote.
This person is a final God himself.
Huyo mtu ndio wa mwisho, Mungu mwenyewe.
Even in the government, if you get a good government, every person who is in the government
Hata katika serikali, ukipata serikali nzuri, kila mtu ambaye yuko serikalini yuko chini ya sheria, ijapokuwa kuna serikali zingine
is under the law. Even though there are some governments, a king is above that government.
mfalme yuko juu ya hiyo serikali,
A president is above that government.
rais yuko juu ya uongozi ama sheria.
And in those governments, you will have problems.
Na katika zile uongozi utapatana na matatizo, kwa sababu kile ambacho kitakuwa kikifanyika
Because what will be happening there, it is dictatorship.
ni ile uongozi wa kimabavu.
A president can wake up in the morning
Rais anaweza amka asubuhi na aseme chochote, na lazima ukifanye.
and say anything, and you must do it. In the Bible, King Nebuchadnezzar,
Katika maandiko kulikuwa na mfalme Nebukadneza,
he was the greatest king ever.
alikuwa ni mfalme mkuu zaidi, lakini Mungu ndiyo yule aliyemteua.
But God is the one who appointed him. One day, he wanted to pretend that he can be above the one who appointed him.
Siku moja alitaka kujifanya ya kwamba anaweza kuwa juu ya yule aliyemteua, akainuka na sanamu akilazimu watu wakaweze kuliabudu, lakini akakutana na watu fulani wachache
He came up with a statue, forcing people to worship it. But he met some few people who understand who is Jesus.
ambao walielewa Yesu ni nani, wakamwambia sisi hatutaenda kuliabudu sanamu.
They told him, we are not going to worship it. This King Nebuchadnezzar also went to the forest, eating grass
Huyu mfalme Nebukadneza hata akaingia jangwani akiwa anakula nyasi kwa miaka 7.
for 7 good years. That time, his kingdom, no one was ruling.
Huo wakati ufalme wake hakuna yule ambaye alikuwa anaongoza.
Recently in Kenya here, I was hearing people barking everywhere.
Hivi majuzi hapa nchini Kenya nilikuwa naona watu wakibweka kila mahali ya kwamba huu uongozi sio sahihi.
This leadership is not right. Others are saying one term.
Wengine wanasema ya kwamba ni zamu moja, wengine wanasema zamu ni mbili.
Others are saying two term. There are some people who came to me to ask me, I am in two term or one term?
Kuna wengine ambao walinikujia wakaweza kuniuliza, je, mimi ni wa zamu moja ama zamu mbili?
I said, I am not in those two things.
Nikasema mimi siko katika hivyo vitu viwili, nataka niwe
I want to be in that time of Nebuchadnezzar.
katika ule wakati wa Nebukadneza.
No king was ruling, but everything was smooth.
Hakuna mfalme alikuwa anaongoza, lakini kila kitu ilikuwa inaendelea vizuri.
That is where I am.
Na hapo ndio mahali nipo, siko katika zamu moja ama zamu mbili, bali niko mahali
I am not in one term or two term, but I am in a place where people, they are doing
Mahali watu wanatenda haki, iwe serikali
Whether the government is there, whether the church is there,
iwe na kanisa liwe, lakini wanatenda haki pasipo kufuatiliwa.
but they are doing right without a supervision. That is the government I am in.
Hiyo ndio serikali ambayo mimi niko ndani.
So if you are a leader in this world, thinking you are above the law, you are already doomed yourself.
Kwa hivyo wewe ikiwa ni kiongozi katika hii dunia, ukifikiri wewe uko juu ya sheria, wewe tayari umeshajiroga.
In many countries in this world,
Katika mataifa mengi hapa duniani
we have found world leaders.
tumeona viongozi wa dunia wanainuka asubuhi,
They wake up in the morning because they are chief commander of armed forces.
kwa sababu hao ndio amri jeshi,
They come up with the nonsense
wanaamuka tu na pumbavu, kwa sababu yeye ndio rais, anainuka na pumbavu
because he's the president. He comes up with the nonsense, forcing people to follow his nonsense.
akilazimisha watu wafuate upumbavu.
Also, those types of leaders, they are there.
Hata aina ya viongozi kama hao wapo, lakini pia tuko na wale wengine ambao ni viongozi wazuri, ambao wanajua vyema ya kwamba sio hao wanaoongoza,
But we also have people who are good leaders, who know very well that it is not them leading, but it is Christ in them.
bali ni Kristo ndani mwao.
If you get those types of leaders,
Ukipata wa viongozi kama hao,
my friend, we are in a perfect world.
mpendwa, tutakuwa katika dunia nzuri.
Even though there are a few, they are there, but they are a few.
Ijapokuwa ni wachache, lakini wapo, bali ni wachache.
People who are ruling, understanding that it is not them, but it is Christ.
Wale ambao wanaongoza wakielewa ya kwamba sio wao bali ni Kristo.
We have even bosses.
Tuko hata na waajiri
Bosses who think they are helping workers.
ambao wanafikiri ya kwamba wanasaidia sana wafanyikazi.
If you are a boss somewhere, thinking because God has given you that position,
Ikiwa wewe ni mwajiri mahali fulani, ukifikiri kwa sababu Mungu amekupatia cheo, umeajiri watu wengi
you have employed many people, and really you are paying them even good.
na kwa kweli unawalipa vizuri, alafu nakuja kwa akili ukidhania kama wewe ndiye unayewasaidia,
But you come to sense thinking that you are helping them. You add on your foolishness,
wewe sasa unajiongezea pumbavu wako ukisema pasipo wewe hawawezi endelea na maisha, hawawezi kula, hawawezi fanikiwa, kwa sababu Mungu anakutumia kuwalisha.
saying, without you, they cannot move ahead. They cannot eat. They cannot succeed. Because God is using you to feed them. So you want to become their God.
Sasa wanataka kuwa Mungu wao.
My friend, I want to assure you,
Mpendwa, nataka nikuhakikishie,
you cannot survive in this world.
hauwezi endelea kuishi katika dunia
And things will not go well for your own good.
na mambo hayataendelea vizuri kwa uzuri wako.
Bosses who are in this world, but they are taking workers as a pieces.
Waajiri ambao wako katika dunia na wanachukua watendakazi kama mafi,
They want to dictate workers.
wanataka wakaweze kuwatesa waajiri,
They want to become gods of the workers.
wanataka kuwa miungu ya watendakazi, hata kama wale ni matajiri wakubwa.
Even if they are billionaires, these people, they cannot succeed.
Hawa watu hawezi kufanikiwa.
If you are a boss, you are a leader, God has given you responsibility.
Ikiwa wewe ni tajiri, wewe ni kiongozi, Mungu amekupatia majukumu, anakutumia kulisha maelfu za watu.
He is using you to feed thousands of people. What you are supposed to understand, you are not God of these people.
Kile unachostahili kuelewa, wewe sio Mungu ya hawa watu.
These people have God.
Hawa watu wako na Mungu.
A God who has given you all the things you are giving to them.
Mungu ambaye amekupa kila kitu ambacho nawapa.
You are just like a tap.
Wewe ni kama ile mfereji.
If you understand you are like a tap, and you say, it is not my effort, and it is only these people that God has given to me,
Ukielewa kama wewe ni kama mfereji na useme ya kwamba sio bidii zangu na sio kwamba ni hawa tu ndio ambao Mungu amenipa, Mungu anaweza leta wengine,
God can bring another one, you will be a good leader.
basi utakuwa kiongozi mzuri.
Because the problem we are having today, most of the bosses we have today,
Kwa sababu tatizo ambalo tuko nayo leo, waajiri wengi ambao tuko nao leo
they take workers as garbage.
wanachukua watendakazi kama takataka,
They see workers as nothing.
wanaona watendakazi kama kitu bure,
They think they are helping them.
wanadhania kama wanawasaidia.
So in that conclusion,
Kwa hivyo katika tamati yake wao wanajifanya kuwa miungu.
they are gods. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Any leader, even if you are a worker also, where you are working, never ever think that you are helping a boss.
Kiongozi yeyote, hata kama wewe ni mtendakazi pia, mahali unatenda kazi, usiwahi jaribu kudhania kama wewe unasaidia sana mwajiri wako.
When you see a boss buying a land,
Ukiona mwajiri wako akinunua shamba, akijenga nyumba ya kifahari, akiendesha, Ukisema ya kwamba hii ni bidii yangu, unajiroga mwenyewe.
building a good house, and also driving, say, this is my effort, you are dooming yourself. God himself is saying, he is the one who gives the people power to become rich.
Mungu mwenyewe anasema yeye ndiye yule mwenyewe ambaye anapatia watu nguvu ya kutengeneza mali.
The challenge we have today with most workers, they believe when a boss succeeds,
Changamoto ambayo tuko nayo leo na watendakazi wengi wanaamini wakati mwajiri anafanikiwa ni jasho lao, sio hivyo?
it is their sweat. It is not that. If you are a worker behaving like that one,
Ikiwa wewe mtendakazi uko na tabia kama hiyo,
also you cannot succeed.
wewe pia huwezi fanikiwa.
If you are a worker working for the boss, not for God, also you cannot succeed.
Ikiwa wewe mtendakazi ukifanyia mwajiri wako sio kwa Mungu, wewe pia huwezi fanikiwa.
We need workers who understand God has blessed me here.
Unahitaji watendakazi ambao wanaelewa Bwana ameniweka mahali hapa, anaenda kutumia huyu mtu akaweze kunibariki, na unamshukuru Mungu
He is going to use this person to bless me. And you appreciate God. And you be serious with that work.
na unamakinika katika ile kazi.
That is the person who will succeed, whether he is educated or not,
Huyo ndio yule mtu ambaye atafanikiwa, awe msomi ama asiyesoma,
whether he is working with the full force or not.
awe anafanya kazi kwa bidii sana au la, huyo atafanikiwa kwa sababu anafanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu.
He will succeed because he is doing everything for God's glory. If you are in the church, you are a leader who has bought everything in the church, who is tithing a very heavy tithe.
Ukiwa kanisani, wewe ni kiongozi ambaye anaelewa kila kitu kanisani, ambaye anatoa fungu nzito.
So you want to control that church.
Sasa unataka kuanza kucontrol kanisa, unataka kutumia nguvu zako
You want to use your power to control the church.
kuelekeza kanisa, wewe pia umejiroga.
Also, you have been doomed. The church today is being controlled by the rich people.
Kanisa leo inaelekezwa na wale matajiri.
The church today is being controlled by people who have chewed the books.
Kanisa leo inaelekezwa na watu ambao wamesoma na wakasoma wakahitimu.
I don't have problem selecting a rich leader
Mimi sina tatizo kuchagua ama kuteua kiongozi tajiri
or an educated leader,
ama kiongozi msomi, bora tu Mungu amesema.
as long as God has said. And also that person has been elected
Na tena huyo mtu ambaye amechaguliwa asisimame na aseme ni kwa sababu ya shahada yangu, ni kwa sababu ya pesa yangu,
will not stand and say, it is because of my degree, it is because of my money, it is because of my personal devotion I have become a leader.
ni kwa sababu ya kujitolea kwangu nimekuwa kiongozi.
A leader like that one who has been elected because he is rich, he is educated, he is a family member of a pastor,
Kiongozi kama huyo ambaye amechaguliwa kwa sababu ni tajiri, ni msomi, huyo anatoka katika jamii ya mchungaji, huyo hawezi ongoza.
he cannot rule. Today, the challenge we are having also, if I am a pastor, so the leaders I want
Leo changamoto ambayo tuko nayo pia, ikiwa mimi ni mchungaji, sasa wale viongozi ambao nawahitaji
must be coming from my tribe,
lazima awe wanatoka katika kabila yangu, lazima wawe wa ukoo wangu.
must be my relative. If it is to be a treasurer,
Ikiwa ni kuwa mweka hazina hapa hapa, lazima awe tu mke wangu,
here, my wife, my son, my uncle.
kijana yangu, mjomba wangu.
So when I am losing, it is just remaining in our circle.
Kwa hivyo wakati napoteza, inabaki tu katika jamii yangu tu hapa ndani.
Many churches today, they are being led very badly.
Makanisa mengi leo wanaongozwa vibaya zaidi.
Because if I'm a leader, because I'm of a certain tribe,
Sababu ikiwa mimi ni kiongozi, kwa sababu mimi ni wa kabila fulani, viongozi wote lazima watoke katika kabila yangu.
all the leaders from my tribe. And if it comes to treasury,
Na inapofika sasa katika hazina kuu, sasa hapa ni mke wangu.
my wife. The problem we are having in Uganda,
Ile tatizo ambayo tuko nayo kule Uganda, wanajeshi
the army, the son of the president,
kiongozi wa wanajeshi ni kijana wa Museveni,
the person who is sitting on the money side,
yule ambaye amekalia kwenye nini hazina ya fedha ni mke wa rais.
the wife of the president. No one can tell Museveni that one,
Hakuna mtu ambaye yuko tayari kwa Museveni kwa sababu yuko juu ya sheria,
because he's above the law. But I will have to tell him
lakini lazima nimwambie arekebishe hapo.
to correct on that area. If you are a leader, you don't select your relative.
Ikiwa wewe ni kiongozi, hawezi chagua tu watu wa kwenu.
You don't select people of your own tribe.
Haufai kuchagua watu wa kabila yako.
You don't select the people who are rich.
Haufai kuchagua wale matajiri peke yao.
You don't select educated people.
Haufai kuchagua wasomi, bali unachagua watu ambao Bwana amekubaliana nao.
But you select the people God has accepted. Even if it's not your select that person.
Hata kama sio mke wako, wewe chagua yule mwingine.
But the challenge today, we want to select the people that we can control.
Lakini changamoto leo, tunataka tuchague watu ambao tunaweza wa control.
Also another challenge.
Changamoto nyingine ni sawa utachagua mwingine, lakini ukikohoa lazima aitike.
Yes, you will select a person, but when you cough, the person must report to you. Also in the church today.
Pia kwa kanisa leo.
So a pastor is selecting a person,
Kwa hivyo mchungaji anachagua mtu fulani ambaye anaweza mweka kwa mfuko yake.
he can put the person in the box. If the pastor is saying a mistake,
Ikiwa mchungaji anatenda kosa,
the person will come and become a pastor.
huyo mtu atakuja na mfunike mchungaji.
If he's a member, you will have to announce here on the altar.
Ikiwa ni yule mshiriki, lazima atatangazwa hapo kwa madhabahu.
But if it's an evangelist, we don't announce.
Lakini kama ni mwinjilisti, sasa hapo tunafunika tutangaze.
Respect anointing.
Wewe heshimu mafuta.
But another person there at the back who is not an apostle, he is not an evangelist, we must announce here.
Lakini mtu mwingine pale pale nyuma ambaye sio mtume, sio mwinjilisti, lazima tumtangaze hapa mbele.
He is pregnant.
Huyo mtu ana ujauzito.
But if it is a daughter of a pastor,
Lakini kama ni msichana mchungaji, wewe wacha tufunike hiyo.
let us come up. Don't announce that one.
Usijaribu kutangaza.
And respect anointing.
Wewe heshimu mafuta.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Leadership is not a human mind.
Uongozi si akili za kibinadamu.
A leadership, the way Kevin has explained here, you don't wake up in the morning and you become a leader.
Uongozi jinsi Kevin ameeleza hapa, uamke asubuhi alafu unakuwa kiongozi.
Yesterday,
Jana
in Facebook, I saw a photo of our president
pale kwenye Facebook niliona picha ya rais
holding a Sifuna with something like a tube of milk,
ikiwa anabeba Sifuna na mnyonyi ya maziwa, akiambia Sifuna
telling Sifuna, the journey to be a president
ya kwamba safari ya kuwa rais sio rahisi vile unafikiria, na ni ukweli.
is not easy as you think. And it is true. When you see someone has become a bishop, you cannot wake up in the morning and become a bishop.
Ukiona mtu amekuwa askofu, wewe huwezi amka asubuhi kuwa askofu.
When you see me as an evangelist, don't say, this guy is patrolling everywhere, I want to become an evangelist.
Ukiniona kama mwinjilisti, usiseme kama huyu mtu anarandaranda kila mahali nataka nikuwe mwinjilisti.
You will go to one mission
Utaenda katika shughuli moja na upate pingamizi na utatoroka uachane na wokovu.
and get opposition, and you will run away from salvation. You must understand
Lazima uelewe
the leadership God has given to you.
uongozi ambao Bwana amekupa.
So if you are a leader, even in the church, we are not leading using our own ideology.
Kwa hivyo wewe ukiwa kiongozi hata kanisani, hatuongozi tukitumia akili za kibinadamu.
We are reporting to Jesus.
Sisi tunaelekeza kwa Yesu.
Jesus is giving us a direction on how we are supposed to live.
Yesu anatupatia mwelekeo kwa njia ya kuongoza.
In the Old Testament, we had the prophets who were selecting kings.
Katika Agano la Kale tulikuwa na manabii ambao walikuwa wanateua wafalme, wanapeana wafalme mwelekeo
They are giving kings the direction how they are supposed to control a nation.
kwa jinsi ya kuelekeza taifa na kuongoza.
Today, it is kings who are selecting apostles.
Leo ni wafalme ndio wanateua mitume.
Do you know how kings are selecting apostles?
Je, umejua ni njia gani wafalme wanachagua mitume?
I have to go to theological schools
Lazima niende nisome theolojia
for a king to satisfy
ili mfalme akaweze kunipatia cheti ya kwamba Justus Gospel
that Justus Gospel has qualified to be an evangelist.
amehitimu kuwa mwinjilisti,
Then they give me a document so that I can open a room
alafu ananipatia cheti ili nikaweze kufungua chumba fulani na nikaweze kuhudumu kanisa.
and start running a church. That is where gospel failed.
Hapo ndio mahali injili iliangukia,
And that is where economy of the gospel penetrated.
na hapo ndio mahali wakora wa injili walipenyea nayo,
They said only to go to theology school.
wakasema ni masomo tu ya theolojia.
We are going there.
Tunaenda pale, tunaenda kusoma, tupate cheti, tufungue makanisa.
We are going to study, get documents, open churches, start selling the rosary.
Sasa tuanze kuuzia watu marosari, sasa tuuzie watu chumvi na hata mabango na mchongo wa msalaba wa mbao.
We are going to sell salt and even the posters and wooden crosses because we have the document.
Ni kwa sababu tuko na vyeti.
That's why even the sorcerers,
Ndio maana hata waganga na wachawi
they have acquired these documents of preaching.
wameendea vyeti vya mahubiri, na wanaposimama kuhubiri, wanahubiri na nguvu, wanakuambia
And when they start to preach, they preach with courage. They tell you, even the government has qualified them.
hata serikali ananitambua.
They know that I'm a preacher, but he is preaching feces.
Wanajua ya kwamba mimi ni mhubiri, lakini anahubiri ghasia na takataka.
Who are you to control him?
Wewe ni nani unataka kumwelekeza?
How are you going to rebuke him?
Wewe utamkemeaje?
And he's having a diploma in theology.
Na kuna diploma ya teolojia, yeye yuko na shahada ya teolojia, lakini anahubiri uchawi akisema ya kwamba serikali imenipatia cheti.
He's having a degree in theology. But preaching witchcraft. Say, the government has qualified me. The gospel of Jesus, government cannot qualify you.
Injili ya Kristo Yesu, serikali haiwezi kukuhitimisha.
That's why when I was called, up to now, I have never stepped in any theological school.
Ndio maana wakati nilipoitwa hadi wa leo sijawahi ingia kwa shule yote ya teolojia.
People have come to me, threatening me, you are going to be arrested for the gospel.
Watu wamenikujia wakinitishia, wewe utafungwa kwa sababu ya injili.
That one I am ready.
Hiyo niko tayari,
But I must preach Jesus.
lakini lazima nihubiri Yesu, niwe na vyeti ama bila vyeti,
Whether with the documents or not, as long as I am alive, preaching Jesus is a must.
bora mimi niko hai. Kuhubiri Yesu ni lazima.
Now, to conclusion, if you are a leader, the leadership you are leading, where does it come from?
Kwa kumalizia, kwa wewe ni kiongozi, uongozi ambao unaongoza inatoka kwa nani?
Does it come from two people who are mad?
Je, inatoka kwa watu wawili ambao ni wanawazimu?
No, there's also a type of leadership that I can take Kevin and Steve.
Kuna aina fulani ya uongozi ninaweza chukua Kevin na Steve, tunaanza kukaa pamoja, tunaanza kujadiliana kwa akili zetu,
We start sitting together, reasoning with our own mind, coming up with our own ideology, saying it is God.
tunainuka na akili zetu wenyewe tukisema ni Mungu.
It's also happening today, even in the churches.
Hiyo pia inafanyika leo kwa makanisa.
A few people gathering together, using their own mind to run a church, saying, we have been called as leaders.
Watu wachache wanakusanyika pamoja wakitumia akili zao ya kuongoza kanisa, wakisema sisi tumeteuliwa kama viongozi.
If you are a leader, heaven must recognize you.
Ikiwa ni kiongozi, mbingu lazima ikutambue
The position you have been given by heaven,
ile nafasi ambayo umepewa na mbingu,
whether here on earth, people they will not recognize it.
iwe hapa duniani watu hawataitambua.
Stand with that position.
Wewe simama na ile cheo, kuwa kiongozi ambaye wewe hauwezi kufanyiwa ufisadi ama kuhongwa.
Be a leader that cannot be corrupted. I want to conclude by saying, if you are a leader, first yourself must be right.
Nataka kumaliza kwa kusema, wewe ni kiongozi, mtu wa kwanza wewe mwenyewe lazima ukuwe wa haki.
Second, your family.
Wa pili, familia yako.
If you cannot be right by yourself,
Ikiwa huwezi kuwa sawa sawa wewe mwenyewe, wewe huwezi jinyorosha mwenyewe.
you cannot shape yourself. If you have gone wrong and you correct, you cannot do it.
Ikiwa umekosea, unajirekebisha. Ikiwa huwezi ifanya,
You comfort yourself with the scriptures.
unajifariji kwa mistari, wewe huwezi kuwa kiongozi mzuri.
You cannot be a good leader. Second, your family.
La pili, familia yako.
If your wife is the one wearing a slit from here till here, we can see her tie.
Ikiwa mke wako ndio yule ambaye anavalia asilita ambaye imetoka hapa mpaka hapa, tunaweza ona mapaja,
That is your wife.
huyo ni mke wako.
Then you want to come here and you start rebuking others.
Alafu unataka kuja hapa na unataka kuanza kukemea wengine, wengine watakuambia kwanza tazama mke wako.
Others, they will tell you, first look at your wife. That's why me, before my wife comes out from my house,
Ndio maana mimi kabla mke wangu hajatoka nje kwa nyumba, mimi ni mpelelezi.
I am the DCI.
Of your wife.
I don't want my wife to come here and be a problem to Eric.
Sitaki mke wangu akuje hapa ili akuwe ni tatizo kwa ndugu yetu Eric.
Before she comes out of my bedroom,
Kabla hajatoka kwenye chumba cha kulala, kuanzia kwa kiatu mpaka hapa kwa nywele, lazima nipeleleze.
from the shoes up to the hair, I have to investigate. I don't want my wife to come here.
Sitaki mke wangu akuje hapa wakati nahubiri, wanasema hebu tazama mke wake.
When I am preaching, they are saying, now look at her wife. That was the gospel I don't want.
Hiyo sio injili ambayo nataka.
I want my wife to be an example of what I'm preaching.
Ninataka mke wangu akuwe mfano bora kwa kile ambacho nahubiri.
Second, my children.
La pili, sasa watoto wangu,
Then I come to you.
labda nikuje kwako.
If I cannot shape myself, shape my wife, shape my children, shape my mother, I cannot shape you.
Ikiwa mimi siwezi ninyorosha, ninyoroshe mke wangu, ninyoroshe watoto wangu, ninyoroshe mama yangu, wewe siwezi kunyorosha, siwezi nyorosha serikali.
I cannot shape the garment. But if I have shaped myself, shaped my family, I am ready to deal with the president.
Lakini ikiwa nimejinyorosha, nikanyorosha familia, niko tayari kukabiliana na rais.
May God bless you.
Mungu awabariki.